FCC kama nilivyosema ndio taasisi ya serikali iliyo na jukumu hilo. Kwa mwaka huu 2024, katika kutekeleza au kuadhimisha siku hiyo, tulianza maadhimisho yetu tarehe 8 kwa kupitia ofisi zetu mbalimbali zilizopo Dodoma, Dar es Salaam, Mwanza na Arusha, ambapo tumefanya mambo kadhaa. Ya kwanza, tumetoa elimu kupitia vipindi vya redio na mitandao ya kijamii katika maeneo husika. Elimu hii ni endelevu na itaendelea kutolewa kwa wiki yote hii ya maadhimisho. Tumefanya semina kwa wadau katika sekta mbalimbali za uzalishaji, elimu na fedha kuhusiana na umuhimu wa kuwezesha upelekaji wa huduma unaotumia akili mnemba ili kurahisisha utoaji wa huduma na namna ambayo mlaji anapaswa kulindwa dhidi ya athari ambazo zinaweza kujitokeza kutokana na teknolojia hiyo. Hayo tumeyafanya tangu tarehe 8 na tunaendelea kuyafanya, na nitumie fursa hii kuwaomba Watanzania wenzangu katika maeneo mbalimbali walipo wajitahidi kulifuatilia hili na kupata elimu hiyo inayotolewa kwa manufaa yao. Tarehe 13 mwezi wa 3 katika ofisi zetu, katika maeneo yetu tulio na ofisi Dodoma, Dar, hapa Dar, Mwanza, Arusha na Mbeya, tutakuwa na kliniki ya walaji ambapo tutasikiliza na kutatua changamoto mbalimbali au kuwapa maelekezo ya namna bora ya kutatua changamoto hizo. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania wenzangu kupitia kwenu ndugu zangu waandishi wa habari kwamba popote walipo katika maeneo hayo wasiache kuhudhuria hizo kliniki na wakapata majibu ya hoja au maneno mbalimbali ambayo wangependa kuyajua na changamoto ambazo wanakabiliana nazo. Lakini wiki hii tutahitimisha tarehe 15 Machi, ambapo katika hoteli ya Protea Upanga jijini Dar es Salaam ndio itafanyika kilele cha shughuli hii ya kumlinda mlaji kitaifa, na mgeni wetu rasmi katika shughuli hiyo atakuwa Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji, mbunge, waziri wa viwanda na biashara. Lakini katika kulindwa mlaji pia na wajibu wa wewe kwenda kukopa. Nimesema katika haki za mlaji mojawapo ni haki ya kuchagua. Sasa haki ya kuchagua inakwenda mpaka uchague kukopa kwa nani. Taasisi zinazokopa ziko nyingi, kwa nini unaenda kwenye mkopo? Zinazokopesha ziko nyingi, kwa nini wewe unaenda kukopa kwenye kausha damu? Unatakiwa usome, uyaelewe yale masharti, ukiona hakufai unaachana nao. Kwa sababu kwa mfano mtu hawezi kuwa na mkataba, sisi tunayeipitia ikiwa imepitiwa na FCC, huwezi kuwa na mkataba ambao unasema mkopeshaji ana uwezo wa kubadilisha riba wakati wowote. Mikataba kama hiyo sisi hatuwezi kuisajili. Kwa hiyo tunahakikisha mikataba ile inalindwa, lakini sisi hatupangi riba. Riba inapangwa na soko, na hakuna, kwa sababu sisi tunasimamia ushindani, unakuta wakopeshaji wanaweza wakatoa riba kwa viwango tofauti tofauti tu. Kwa hiyo katika ushindani kwanza hatutakiwi kupanga riba, kwa sababu ukishamua kupanga riba unaondoa ushindani. Mwache kila mkopaji kwa jinsi anavyoweza kufanya pesa yake na wateja walionao, amue yeye kupanga riba ambayo anadhani itampa competitive advantage kwenye soko na watu watakwenda kukopa kwake na sio kwa mtu mwingine. Lakini ya kuweka lugha ya Kiingereza peke yake hapana. Nitumie fursa hii kutoa wito kwa ndugu zangu wa Tanzania, hususan tunaolalamika kwa kuwekwa kupewa hii mikopo. Hii mikopo unaenda mwenyewe kukopa kwa hiari, na taasisi zinazokopesha nyingi. Achaneni na mikopo ya kausha damu, kwendeni kwenye taasisi rasmi zilizoruhusiwa kutoa mikopo kwenye vikoba na sehemu nyingine, ili muweze kupata mikopo ambayo haitawaumiza. Na sisi tunahakikisha kwamba ile mikopo iliyo rasmi mtafanya hivyo. Mtu akiwa anatoa mikopo ya kausha damu alafu hana mkumkopesha, si ataacha? Lakini sisi tunaenda alafu tunaenda kimya kimya, hatutoi taarifa, kwa hiyo matatizo. Lakini riba hatupangi, riba inapangwa na soko. Lakini maandishi kuwa ya Kiingereza, kuondoa masharti kandamizi. Ikija kwetu mikopo yote, mikataba yote ya mikopo iliyopitishwa FCC na inatakiwa ipite FCC, Tunahakikisha haina vipengele vya namna hiyo.